Asante na karibu tena kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yetu pendwa ya Bongo Choice Online. Na kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali ikiwemo ukurasa wa Instagram, basi utakuwa umeshawahi kuona ugomvi kati ya Hemedi PhD pamoja na mwanadada Lulu Diva. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ugomvi huo umeweza kusababishwa na kitu gani mpaka waonekane kugombana mpaka kwenye vyombo vya habari, lakini pia wakiwa live waliweza kuonekana kurushiana maneno makali sana ambapo mwanadada Lulu Diva mpaka ikapelekea akamwaga kabisa machozi. Sasa sababu kuu ambayo iliweza kusababisha Hemedi PhD pamoja na Lulu Diva kuweza kugombana, unaambiwa kuna movie au kuna series ambayo Hemedi pamoja na Lulu Diva walikuwa wameiunda, na movie hiyo inaitwa Nice to Meet You, na Lulu Diva aliweza kuigiza ndani ya hiyo movie, lakini pia Hemedi PhD alikuwa anaigiza ndani ya hiyo movie na wao walikuwa kama yani ndio waendeshaji wa hiyo movie. Sasa wakiwa location basi Hemedi akaweza kumtania vitu vya ukweli kabisa Lulu Diva. Lakini pia unaambiwa hapo nyuma Hemedi pamoja na Lulu Diva walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa Hemedi PhD aliweza kufunguka na kusema wazi kuwa Lulu Diva ni mwanamke ambaye anamkubali sana yeye, kwani walishawahi kutoka na mahusiano ya kimapenzi. Na ukipitia katika peji ya Lulu Diva basi kuna klipu ambayo ilikuwa ikimuonesha Hemedi akiwa amejirekodi na Lulu Diva akaandika katika caption my ex kwamba Hemedi ni ex wake. Sasa ugomvi ulipoanzia ulianzia location ambapo wakiwa wana rekodi hiyo series yani hiyo movie ya Nice to Meet You. Hiyo ni movie mpya ambayo haijatoka na walikuwa wanahitaji kuitambulisha. Sasa Hemedi wakiwa location aliweza kumtania Lulu Diva na kumwambia kuwa anatumia shepu fake, yani Lulu Diva inasemekana alienda Uturuki kuweza kuongeza shepu na hilo sio shepu lake halisi. Lakini baadaye Hemedi akaendelea kumchokoza Lulu Diva, alikuwa amekaa tu kimya akamwambia pia kuimba hujui, kwa nini sasa unafanya kuimba, bora tu ubezi kwenye mambo ya kuigiza sanaa. Sasa baada ya Hemedi PhD kuweza kumchokoza Lulu Diva wakiwa location, Lulu Diva basi mambo yale kumbe aliweza kuyaweka moyoni na baadaye akaweza kumcharukia Hemedi na kumwambia kuwa hataki kabisa tena mazoea naye, na hiyo movie siku ya kuitambulisha hiyo movie basi watakwenda kufanya show tofauti tofauti, yani Hemedi PhD atakuwa na press conference yake, lakini pia Lulu Diva atakuwa na press conference yake. Japokuwa movie ambayo walikuwa wanataka kuitambulisha ni movie ya aina moja ambayo ni Nice to Meet You. Sasa tarehe 11 ya mwezi wa 11 basi ilikuwa ni press conference ya Hemedi PhD ambapo walipanga tarehe hiyo, na Lulu Diva aliweza kuongea na meneja kuwa press conference yake ataifanya tarehe 18 mwezi wa 11, lakini ikaweza kumshangaza Hemedi PhD na kusababisha ugomvi mkubwa, kwani katika press conference yake ya tarehe 11 akiwa anaendelea kuielezea hiyo movie ya Nice to Meet You, basi akaweza kushangaa kumuona Lulu Diva anaingia katika press conference yake ya hiyo tarehe 11, na ikasababisha Hemedi akaweza kukasirika na kuongea na meneja kuwa nilishakuambia wazi kuwa uweze kuzitenganisha hizi siku, kila mtu awe na press conference yake kwa sababu sipatani kabisa na Lulu Diva. Lakini meneja alijitetea na kusema kuwa anaamini hakuna kilichoharibika na movie ni aina moja, na hivyo basi niliona mfanye siku moja ili mradi tu siku iweze kuisha, kwa sababu hii ni movie moja ambayo mnaenda kuitambulisha. Na Lulu Diva aliweza kushangaa, yani ilikuwa kama ni mpango wa meneja hivi wawili hao waweze kukutana na wapatane ili mradi tu tofauti zao ziweze kumalizika, kwa sababu walifanya kazi moja. Sasa huo ni ugomvi mkubwa sana ambao umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwani hatujawahi kumuona mwanadada Lulu Diva akiwa anagombana na mtu yoyote. Sasa imeweza kutushangaza kwa Hemedi PhD, imekuwaje anakuwa na ugomvi na wadada? Yani baada tu ya kuweza kumtania Lulu Diva wakiwa location, basi Lulu Diva aliweka kinyonge kizito na kumwambia kuwa hataki kabisa mazoea naye. Sasa Hemedi hajahitaji kujishusha na yeye akaamua kukomaa na hakuhitaji kabisa kuendelea kuwa na mazoea na Lulu Diva. Na huo ndo ugomvi mkubwa ambao umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani tumeshuhudia ile press conference ambayo ilifanyika tarehe 11 ya Hemedi PhD. Mwanadada Lulu Diva baada ya kuingia alisababisha ugomvi mkubwa Na meneja akawa ameachiwa lawama zote, kwani Hemedi hakuhitaji kabisa kumuona Lulu Diva katika shughuli yake. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.